This is Mbughi TV.
Habari, kazi na sala.
Yo, what's up everybody? What's up everybody? What's poppin'? What's going on? Inakuwaje mtazamaji wa Mbughi TV? Yo, leo nimekuja na story juu ya mtu maarufu ama mtu mwenye ushawishi mitandaoni, yani anajulikana kwa jina la Joyce Mbaga almaarufu kama Nicole Jobel. Msimuliaji wako hapa ni Costa Keys_TZ. Yeah, nitakupeleka na kukupa matukio yanayoendelea ama kile kinachojili juu yake. Bana Joyce Mbaga anayejulikana kama Nicole Jobel alizaliwa mwaka 1993 huko mkoani Iringa, Tanzania, na alikulia huko huko mkoani Iringa na Mbeya kabla ya kuhamia jijini Dar es Salaam kwa ajili ya masomo, na baadaye kabisa alisoma katika chuo kikuu nchini Malaysia. Na Nicole amejipatia umaarufu kupitia shughuli mbalimbali ikiwemo kilimo cha matikiti katika vijiji vya Kiwele na Pawaga mkoani Iringa. Pia amekuwa akijihusisha na biashara ya kujengea jina lake katika mitandao ya kijamii kutokana na maisha yake ya kifahari. Hata hivyo, hivi karibuni Nicole alikamatwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa tuhuma za kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Na Nicole ama Joyce Mbaga anayejulikana zaidi kwa umaarufu wake katika mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, TikTok, X na mitandao mingine, amekuwa akifanya biashara mbalimbali kutoka huko ama hapa nchini Tanzania, na alipata umaarufu mkubwa baada ya kushiriki kama video vixen katika wimbo wa Bedroom wa Harmonize. Na mnamo mwaka 2025 Machi 3, Nicole alikamatwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere akiwa njiani kuelekea Lagos nchini Nigeria, akituhumiwa kujihusisha na upatu haramu aliowatapeli watu zaidi ya shilingi milioni 100 za Kitanzania. Inadaiwa pia alianzisha vikundi bandia mtandaoni na kuwashawishi watu kuwekeza, wakiamini wangeweza kupata faida kubwa kwa haraka. Zaidi ya watu 18 waliripoti kutapeliwa na polisi wanaendelea na uchunguzi zaidi kuhusiana na hii issue. Na by the way, kabla ya tukio hilo, Nicole aliwahi kukumbwa na kisa kingine ambapo alishukiwa kusafirisha dawa za kulevya katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere. Alieleza pia kuwa alilazimika kufanya push-ups wakati wa upekuzi huo wa zaidi ya dakika 30 na kuhisi alilengwa kutokana na umri wake mdogo na kumiliki fedha nyingi. Pamoja na changamoto hizi, Nicole ameendelea kuwa na ushawishi katika tasnia ya burudani nchini Tanzania, hasa kupitia kazi zake kama video vixen na shughuli za ujasiriamali. Na Joyce Mbaga ama Nicole Joyberry ni mwigizaji na mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania, na mnamo Machi 3, 2025 alikamatwa, lakini ni kwa sababu ya kufanya michezo ya mtandaoni ama kuchezesha upatu. Na kwa mujibu wa kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam Jumanne Mlilo, Nicole mwenye miaka 32 alikamatwa akiwa njiani kuelekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa safari ya kuelekea Lagos, Nigeria. Inadaiwa kuwa alitengeneza vikundi vya upatu kwenye mitandao ya kijamii akitumia majina ya watu wasio halisi, yaani majina feki, ili kuwavutia wengine kujiunga na kuchangia fedha kwa ahadi ya kupata faida kubwa ndani ya muda mfupi. Hata hivyo, baada ya watu kuchangia, alikuwa akipotea na kutopatikana tena wakati akipigiwa simu na kutoweka kabisa kwenye mitandao yake aliyokuwa anajihusisha kwenye kukusanya hizo pesa ama mitandao aliyokuwa akifanya kwa matumizi yake binafsi katika kujipatia hicho kiwango cha fedha kutoka kwa baadhi ya Watanzania. Hadi sasa zaidi ya watu 18 wamejitokeza kutoa malalamiko dhidi yake katika kituo cha polisi cha Oysterbay, na inakadiriwa kuwa zaidi ya shilingi milioni 100 zimepatikana kwa njia ya udanganyifu. Idadi ya walalamikaji imeendelea kuongezeka na jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi zaidi kabla ya kumfikisha mahakamani. Kuchezesha na kushiriki katika michezo ya upatu ni kinyume cha sheria nchini Tanzania na adhabu yake inaweza kufikia kifungo cha miaka 7 jela bila faini. Na wananchi wanashauriwa pia kuwa waangalifu wanaposhiriki katika biashara zinazohusisha mitandao, hasa zile zinazohusisha michango ya fedha isiyo na uhakika ili kuepuka kutapeliwa. Na moja kati ya scenario zilizowahi kujitokeza ni kwenye masuala ya ukusanyaji wa fedha bila ruhusa kutoka serikalini pia ilimkumba bidada Niffer na Divas Boss ama Diva, mtangazaji kutoka Wasafi kwenye kipindi cha Usiku wa Mahaba. Lakini pia ishu hiyo ambayo ilimhusisha bidada Niffer ambaye ni mfanyabiashara maarufu kabisa nchini Tanzania na mwenye ushawishi mitandaoni, katika kipindi ambacho alichangisha fedha wakati wa dhoruba iliyojitokeza pale Kariakoo kwenye anguko la magorofa yale yaliyodondoka Kariakoo, walikamatwa kutokana na kuchangisha pesa ama kiwango cha fedha kutoka kwa Watanzania bila kibali maalum kutoka serikalini. Hivyo hii issue pia imekuja kumkuta Nicole Joyberry ama Joyce Mbaga kutokana na kuchezesha michezo ya upatu ama michezo feki kutokana na majina feki ambayo alikuwa ameandaa na kuyaweka kwenye magrupu ya WhatsApp na kukusanya idadi ya majina feki ambayo yalikuwa kwa ajili ya lengo la ushawishi ama kwa lengo la kuwalaghai wa Tanzania ama baadhi ya watu ambao walitakiwa kujiunga naye ili kufanya hiyo michezo ya kujipatia fedha ama kipato. Kumbe ilikuwa ni feki ama michezo feki iliyokuwa inahitaji kumnufaisha yeye binafsi, na baadaye alijipatia fedha kwa njia hiyo ya ulaghai na kutokupatikana kwenye mitandao yake aliyokuwa anaitumia, hususan mitandao yake ya magrupu ya WhatsApp, na baadhi ya sehemu walizokuwa wakifanya mawasiliano na baadhi ya wananchi ama Watanzania katika michezo hiyo aliyokuwa akiichezesha almaarufu kama michezo ya upato. Na shtaka lake linaendelea kusikilizwa katika Mahakama Kuu ya Kisutu, lakini pia baadhi ya wananchi ama Watanzania ama watu maarufu wamekuwa wakifanya kinyume na sheria kutokana na kwamba kuna baadhi ya vitu ni haviruhusiwi kisheria, lakini pia kuna baadhi ya vitu kuvifanya unatakiwa ufuate sheria. Na Kamanda Muliro pia amejaribu kuwaasa na kuwaonya Watanzania ama baadhi ya watu maarufu ama watu wenye ushawishi mkubwa wanaojaribu kufanya vitu kinyume na sheria kutokana na kwamba inaweza ikaasli ama ikawa na madhara kwa baadhi ya watu ama ikawa na matokeo hasi kwa wale ambao wanajaribu kujihusisha na baadhi ya michango isiyo lazima ama michango ambayo inafanyika bila kuzingatia sheria, kwa sababu kuna sheria pia na taratibu ambazo zinatakiwa zifanywe kabla ya kukusanya hiyo michango. Lakini pia michezo ya upatu ama michezo inayohusisha na michango ambayo haijathibitishwa ama haijapitishwa na serikali ni kinyume pia na sheria. Kwa hiyo kwa baadhi ya watu wanaojaribu kufanya vitu kama hivyo ama watu ambao wanajaribu kujihusisha na hiyo michezo, kamanda amesisitiza na kutoa onyo na kuwaasa kuwa hatua kali za kisheria zitafuatwa na kuchukuliwa ili kujaribu kuepusha baadhi ya changamoto ama matokeo hasi yanayoweza kujitokeza kutokana na michezo hiyo ya upatu. Sisi kama Mbughi TV tutaendelea kukupa feedback na matukio na kukuendeleza na kukupa habari ama kukuhabarisha zaidi na zaidi juu ya kile kinachojiri na kinachoendelea kwa bimdada Joyce Mbaga almaarufu kama Nicole Joyberry. Msimuliaji wako alikuwa ni Costa Keys na hii ni Mbughi TV.
This is Mbughi TV.
Habari, kazi na sala.